Bwana, ni michuano ya African Football League ambayo inawakilishwa na klabu ya Simba katika ukanda huu wa CECAFA, na hapa tupo na shabiki wa Yanga ambaye naye amejitokeza kuja kushuhudia mtanange mkali kabisa wa ufunguzi wa kombe la AFL ambalo linafunguliwa hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ni shabiki wa Yanga lakini amejitokeza kushuhudia namna ambavyo Simba na Al Ahly watamenyana siku hii ya leo. Bwana, inakuwaje?
Safi, vipi hali kaka?
Kama mambo yanaenda?
Fresh, niambie.
Kama bwana, nakuona upo kwenye uzi fulani mzuri.
Uzi wa kimataifa wa Yanga ambao ni uzi bora kuliko uzi zote kuwahi kutokea Tanzania.
Uzi pekee katikati ya nyuzi nyekundu na nyeupe. Vipi wewe unajisikiaje hapa kuwepo hapa?
Naam, rudia.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Najisikia faraja kwa sababu mimi ni mwanasoka. Mtu wote anayependa mpira haangalii mechi ya kuangalia. Nimekuja kwa support Simba kwa sababu mpira sio ugomvi, mpira ni fair play, kwa sababu hata FIFA wenyewe wanasisitiza fair play kwenye mpira. Kwa hiyo sina ugomvi na watu wa Simba na sijafika hapa kuwashangilia Al Ahly, nimekuja kuwashangilia Simba. Lakini siwezi kuvaa jezi ya Simba, lazima nivae jezi yangu ya wananchi.
Umeonyesha uzalendo.
Nimeonyesha uzalendo 100%.
Wakati wengine wanasema kwamba je, Simba bora wafungwe tu mashabiki wenzako wa Yanga, lakini wamejitokeza hapa. Unadhani kitu gani ambacho unaona kwamba mashabiki wenzako wanapaswa kukifanya kwenye kuiombea timu, au ni kila mtu na mtazamo wake?
Kiukweli kila mtu na mtazamo wake, lakini kwa yule ambaye anaiombea mabaya Simba anakosea, kwa sababu mashindano haya yanawakilisha timu 8 tu katika Afrika yote. Kwetu Tanzania inawakilishwa na Simba. Kwa hiyo yule ambaye anasema kwamba hii timu ifungwe, kiukweli anakosea, pamoja kwamba haruhusiwi au hawezi kupangiwa, lakini anakosea kwa sababu Simba inawakilisha nchi kiujumla.
Kiwango cha Simba unavyokitazama katika michuano hii, pengine unaona kwamba inaweza kafika sehemu nzuri
Kiwango cha Simba kiukweli siwezi kusema kwamba watafika pazuri kutokana na kwamba Simba yani kiwango chake kwa sababu kimeshuka. Kimeshuka, lakini siwezi kusema kwamba watafungwa au hawatofungwa, lakini performance ya Simba iliyokuwa msimu uliopita na msimu huu ni tofauti, wameshuka chini kiukweli tu.
dhidi ya Al Ahly ambao unawafahamu kwa muda mrefu, mabingwa wa mara 11 Afrika, pengine unahisi utakuwa mchezo wa aina gani hii leo?
Mchezo utakuwa mgumu. Mchezo utakuwa mgumu sana kwa timu zote, lakini kwa upande wa Simba naamini utakuwa mgumu zaidi, lakini wanaweza kushinda
Ugumu kwa upande wa Simba unatoka wapi?
kutokana na ubora wa kikosi. Kikosi cha Simba hakina ubora wa kivile wa kuwashindana na Al Ahly, lakini naamini watashinda kwa sababu kwenye mpira lote linawezekana.
Unaambiaje wananchi ambao wapo njiani, wengine wanakuja hapa wameanza safari zao?
Wananchi nawaita uwanjani waje, kwa sababu mpira sio ugomvi, mpira sio vita. Hii ni burudani. Sio kila anayekuja kushangilia kuangalia hii mechi leo ni mshabiki wa Simba, sio ukweli. Wapo washabiki wa Azam, wapo washabiki wa Prison, wapo washabiki wa Yanga. Karibuni tuangalie burudani, tukaangalie mpira, tufurahie.
Unaona kelele zinavyosikika kwamba hauna baya, unaonyesha uzalendo.
Hawa ni washabiki wa Simba. Na siku zote mimi washabiki wa Simba sina ugomvi nao siku zote. Ambako natokea ninazungukwa na watu wengi sana wa Simba ambao naishi nao vizuri na wananijua. Kama kwenye TV wananiona sasa hivi, wanajua kile nilichokuwa naongea mtaani na kiongea hapa leo.
Kuna mtu kaninongoneza kwamba umevaa tu jezi ya Yanga lakini wewe ni Simba
Hapana, mimi ni mwananchi damdamu. Siwezi kuvaa jezi ya Simba popote pale.
mpaka ufe.
Hata kama labda ivalishwe maiti yangu, lakini sio mimi.
Wewe huwezi kuvaa.
Hapana.
Bwana, pamoja sana.
Aya, asante sana.
Na huyo ni shabiki wa Yanga bwana, yupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, amekuja kutazama burudani ambayo itaendelea hapo, itafanyika majira ya saa 12 za jioni ya leo. Ni michuano ya AFL, ufunguzi kabisa hapa. Simba amepata bahati ya kuwakilisha Tanzania, lakini ukanda mzima wa CECAFA. Emeso Eliud ndio jina langu. Foleni ni kubwa kama unavyotazama, mashabiki wamejitokeza wengi na hii bado ni mapema kabisa, lakini uhalisia ni kwamba uwanja umekwisha kujaa kwa idadi za tiketi, lakini kuna uwezekano pia kuna namna ifanyike ya kuweza kwamba uwanja wa Uhuru pia utumike kwa kuweka skrini kubwa. Watu ni wengi sana na bado ni mapema sana mpaka ifike jioni hii. Ndugu yangu, uwanja utakuwa mdogo sana.